Ikiwa leo ni Machi 10, mtazamaji wa Juve Online TV, na kukaribisha tena katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya wafiadini 40 wa Sebaste. Zamani zile alipotawala Kaisari Lisinio, Wakristo walisumbuliwa sana. Askari 40 wa jeshi la Sebaste wa kabila mbalimbali walikataa kuzitolea sadaka kwa sanamu za uongo. Kwa uhodari wakaungama dini ya Yesu Kristo. Hapo wakapigwa mijeledi, wakavuliwa nguo, wakatumbukizwa katika ziwa la maji ya barafu. Wakashinda humo usiku kucha. Wakati wa baridi kali maji yakaganda. Askari wafiadini hawa wakalia pamoja wakisema, E Mungu, tumeingia humu askari 40, fanyiza twakuomba tutoke humu 40 pia. Saa ile ile askari mwingine aliyekuwa akilinda zamu akauona uwingu ukifunuka, na malaika mwenye taji mikononi akawavika askari 39. Akasema moyoni mwake, huyo askari, liko wapi taji la askari wa 40? Punde si punde aliona yule askari wa 40 akitoka ziwani, akaingia katika birika la maji ya vuguvugu lililowekwa karibu ili aoge. Mungu hakukawia kumwadhibu mkana dini yule, basi akafa ghafla humo humo birikani. Askari huyo mlinda zamu alipoona hayo akashtuka sana, akawaamsha wenzake akawaambia, na mie niko Mkristo. Akavua nguo zake akaingia mwenyewe katika ziwa la barafu ili apokee taji la 40. Asubuhi yake watu wakaja kuondoa miili ya wafiadini ziwani humo, wakakuta askari mmoja kijana jina lake Melito bado anavutia roho. Watesi wakamhurumia wakidhani labda atakana dini, hivi hawakumpakia garini pamoja na miili ya wenzake iliyopelekwa kuchoma moto. Mama wa kijana huyo akamtwaa mikononi mwake akamwambia, haya mwanangu, uwe na moyo mkuu, bado kidogo utafika mbinguni. Kisha kusema hivyo mtoto wake akafa. Mama yake mwenyewe akaweka maiti yake garini pamoja na maiti za wenzake wafia dini. Mtazamaji, hao ndio wafia dini ambao Mama Kanisa anawakumbuka leo Machi 10, ambao ni wafia dini 40 wa Sebaste. Vile vile leo Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika. Tunamkumbuka Mtakatifu Victorinus, mfiadini kutoka Afrika ya Kaskazini. Enyi wafiadini 40 wa Sebaste, watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.